Kwa ripoti hiyo. Kauli ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kwamba anaamini wakati umefika wa kuishirikisha Urusi kwenye mazungumzo ya kutafuta amani katika vita vyake na Ukraine imekosolewa na wapinzani nchini Ujerumani. Je, kauli hii ni ishara ya kubadilika kwa sera ya Ujerumani kuhusu mzozo wa Urusi na Ukraine? Swali hili na mengine nimemuuliza mchambuzi wa siasa za kimataifa Abdul Mtulia.
Baadhi ya watu wameshangaa kwa nini amezungumzia hayo hivi sasa, lakini inavyoelekea, nafikiri sasa umefika wakati kama alivyosema yeye mwenyewe wa kuanza mazungumzo juu ya kumaliza mgogoro wa Ukraine. Tuangalie kidogo hali ya kiuchumi ya Ujerumani haipo imara sana. Nafikiri misaada ambayo Ujerumani imeshatoa kwa Ukraine ni mikubwa na inaanza kuathiri uchumi wa Ujerumani.
Ujerumani imekuwa muhimu katika kuunda uungaji mkono wa Ulaya kwa Ukraine. Je, kubadilika kwa Scholz labda kunaweza kusababisha mpasuko miongoni mwa mataifa ya Umoja wa Ulaya au jumuiya ya kujihamia NATO, hasa mataifa kama vile Poland au yale ya Baltiki ambayo yana msimamo mkali zaidi dhidi ya Urusi?
Uwezekano upo wa watu kubadilisha mtazamo au kulegeza mtazamo, kwa sababu Ujerumani ndio nchi yenye nguvu kubwa za kiuchumi hapa barani Ulaya, na kwa hiyo ikiwa kama Ujerumani itaanza kupunguza misaada, nafikiri itaathiri misimamo ya nchi nyingine ambazo hazina nguvu kubwa za kiuchumi, na pia inaweza kuathiri pia ule mchango wa NATO katika kuisaidia Ukraine.
Bwana Mtulia, kwa kuzingatia kwamba Ujerumani imekabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwa Marekani na washirika wengine wa Ulaya kuendeleza msimamo thabiti dhidi ya Urusi, je, uamuzi huu unaweza kuathiri vipi uhusiano wa Berlin na Washington na hata pia Ufaransa?
Ufaransa hivi sasa ina matatizo ina mgogoro wa kisiasa, nafikiri inaangalia sana ndani, sera za ndani, lakini kwa jumla tunaweza kusema kwamba uamuzi au hatua ya Bwana Scholz kupendekeza mkutano ufanyike wa kuleta amani kwa kuishirikisha Urusi pia unaweza kuleta mgongano na Marekani, lakini Marekani yenyewe hivi sasa pia ipo katika shughuli za uchaguzi. Bila shaka bwana Scholz, kansela wa Ujerumani, atakuwa na uwezo wa kuwaeleza washirika wote kwa nini sasa anaona umuhimu wa kuitisha mkutano huo kuishirikisha Urusi.
Je, mabadiliko haya ya kisera yanawiana vipi na maoni ya umma ya Wajerumani? Unaweza kusema pengine shinikizo la ndani la kisiasa limechangia, ikizingatia kama vile uchaguzi ujao.
Sawa kabisa. Nafikiri ameweza kuliona shinikizo ambalo limetoka kwenye vyama hivi, kwa sababu wao msimamo wao toka mwanzo ni kufanya mazungumzo badala ya kuendelea kupeleka silaha Ukraine. Kwanza kuna matatizo ya kiuchumi hapa Ujerumani. Budget haijakaa sawa. Budget ina pengo nafikiri la euro bilioni 12, na hawajui hili pengo litazibwa vipi, na pia uchumi haujastawi kama ambavyo ulikuwa kabla ya janga la corona. Kwa hiyo mambo yote haya yakichanganyika yanampa changamoto. Ameangalia hali ya kiuchumi ya nchi yake, na pili anaona kwamba vita vimeshachukua muda mrefu na kuna haja ya kukaa chini na kuzungumza, kuitisha mkutano wa kimataifa ambapo Urusi pia ishiriki ili kumaliza mgogoro.